Mwana Has_Billion, dada wa mwanamuziki maarufu ajulikanaye kwa jina la DiamondPlatnumz, namzungumzia EsmaPlatnumz, amethibitisha ya kwamba mdogo wake DiamondPlatnumz kaoa mwanamke wa ndoto zake, mwanamke ambaye ni tofauti kabisa na wanawake wengine ambao huenda wewe pamoja na mimi tungedhania angeweza kumwoa mwanamke wa design hiyo, na yote ni kwa sababu wengi tulidhania DiamondPlatnumz na Zuchu ni wapenzi na wanaingia kwenye ulimwengu wa mahusiano. Rahasha, kwa mjibu wa dadake kipenzi EsmaPlatnumz, anathibitisha Diamond amempata mwanamke tofauti na yule ambao sisi wengi tulimtegemea. Ameandika kupitia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ujumbe mahususi kwa ajili ya Diamond, na alichokiandika ameweka ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo: Mashallah, mashallah, mdogo wangu kanunuliwa kanzu na mchumba wake, imekupendeza haswa. Wifi nimekupenda na harusi tunayo. Mimi wifi yako, hili jina la Uruda lizoee tu, kwani nitakuwa na wewe sambamba siku hizi. Mdogo wangu anapikiwa jamani, mpaka kawa muhesham. Wifi yangu wasitugombanishe, kaka ana furaha siku hizi mpaka pichani anapendeza, au ni edit tu hii? Anapendeza wallahi. Tena sijui niwatajie jina, nafsi yangu ipo kama ya Hadija wa Desire, yani hapa moyo unaniuma jamani. Ndo hivyo, huyu kaka hatabiriki. Mara nimefika White House walinzi hawanifungulie, State House yupo kama Byram. Mimi kazi yangu ni kukuweka karibia na jumbe ambazo EsmaPlatnumz ameziandika, na ni jumbe mahususi kabisa kwa ajili ya DiamondPlatnumz. Kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuzisikia, basi hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Last time pia aliandika ujumbe mahususi kwa ajili ya Chibu, na huu wenyewe ulikuwa unasomeka hivi: Nasibu, najua sasa upo katika furaha, na kingine juzi nimekaa na wewe nimekuelewa. Tatizo sisi wanawake tunapenda eti kisa mwanaume tajiri uchune we, ila huyu wifi kanifundisha jambo jamani. Naomba ruhusa DiamondPlatnumz, mashabiki zako wamjue wifi yao, au nyie mnaonaje? Akawaomba mashabiki wamjue au wifi yao kupitia DiamondPlatnumz ambaye aliombwa hilo, lakini pia akawauliza mashabiki, ama nyie mnasemaje? Na Diamond mara baada ya kuweza kuombwa, mashabiki wakamimina komenti zaidi ya 900 kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Mimi nikasema kazi yangu ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, na ninafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwasemea Has_Billion kwa ajili ya kuendelea pia kuzipokea update zingine ambazo nitakuwa nimezileta kwa ajili yako masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Huyu mwanamke alimuona wakati wanakwenda Dodoma kwenye show ile ya event yao, wana festival yao wanafanya, walimuona kwa sababu aliomba sponsorship wasanii wapite Morogoro, wapite kwenye hoteli yake, na walipita kwenye hoteli yake wasanii wakapelekwa mpaka kwenye kaburi la marehemu Mangwea. Walitumia usafiri na gharama za ule mama, za binti Laura. Alimuona pale na akamuuliza, we Mpogolo? Akamwambia mimi Mpogolo wa Morogoro. Kwa hiyo akaanza kujisingizia pale kwa sababu marehemu baba yake alikuwa mtu wa Morogoro, akamwambia naomba niheshimishe Morogoro, ndo anao. Na pia Salamu ndo alomshawishi aoe Morogoro kwa sababu Salamu naye ni Mruguru wa Morogoro, ni Mwarabu wa toleo la mwisho wa Morogoro.
Babu Tale pia ni wa kule kule.
Kwa hiyo ndio maana ameenda kuwa Morogoro. Hakuna mabinti watatu, ni urongo. Familia inadanganya, imezoea uongo. Ndio maana wanawadanganya watu, ni uongo. Na Laura nitamposti leo, japo Laura mwenyewe anaweza akanishtaki, anishtaki tu, lakini nitaposti kwa sababu naona anazidi kuwadanganya watu, anaenda kuoa Mpogolo.
Kwa hiyo sasa hivi na maana Laura, Bi Laura yuko Mbezi pale.
Bi Laura hayuko Mbezi, alikuja Ijumaa iliyopita wakati kabla ya mwezi wa Ramadhani, alikuja kumletea vitu vya Ramadhani. Naona aliviposti vile, kaviposti juzi hapa. Alimletea kanzu, kamletea maua, viatu, tasbih, kamletea Laura, kwa sababu Laura Rashid Maguru Kumbwani kwao wao dini ipo. Kwa alimletea vita, alimletea na tende hajaonyesha. Tende zilizotoka Saudia alimletea. Na akaondoka. Alikuja kijana na alimwambia tusiwasiliane mpaka mwezi uishe. Mwambie kama anaweza mpige simu Laura sasa hivi kama ataweza. Mpumbavu anatudanganya, kana anadanganya danganya watu, anaoa.
Ina maana DiamondPlatnumz na Bi Laura wana mahusiano muda mrefu sana.
Hapana, sio muda mrefu sana, miezi kama 9 hivi. Mwanzo alikuwa kama mfanyabiashara kwa sababu Diamond alikuwa anakopa sana kwa Laura. Kwa sababu kuendesha biashara zake, kwa kipindi aliumba akawa anakopa, ameanza amekopa, amekopa, baadaye ndio akaamua kumtongoza awe wapenzi. Kwa sababu Laura ni tajiri na ana hela nzuri, na nitasema hata pesa alokopa kama na naomba nisije nikafungwa.
Bi Laura na mzigo shingapi? Bwana ni kubwa sana hiyo bwana Mwijaku, na watu wengi sana walikuwa na hoji.
Waache kudanganya watu eti Zuchu haolewi.
Baba Levo nimeona anatoa herufi mara A ya mwisho.
Ni uongo, ni uongo. Anaolewa ni Laura, ni Mpogoro wa Morogoro, anaitwa Laura Rashidi Maguru Kumbwani. Familia yake Mwambino imekubali baada ya kusikia Laura ni Muislamu, ndio maana ikakubali, lakini pia familia yake ilikubali kuanza kuposti baada ya kuona financial status ya Laura, ana hela. Laura kamzidi Zari hela, kamzidi mtu yote. Mwambino mwenyewe amuingii Laura hela, kwa sababu Mwambino hela hana, sio zake, hela hana. Laura ana pesa, kajenga hoteli kubwa Mzumbe University, hoteli kubwa ya kifahari.
Kabla hujafika Mzumbe unaiona kwanza hoteli yake.
Unaona hoteli yake juu. Laura na ni msomi, kwa sababu yeye anategemea sana wasomi, kwa sababu mwanasheria yake Diamond anamsumbua sasa hivi.
On the apple tree, I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted.
Kataba utaipitia yeye. Ndio licholo. Kwa hiyo anadanganya tu fulani fulani. Anaolewa Laura Rashid Maguru Kumbwani, Mpogoro, anakaa Morogoro Kilakala. Ukivuka shule ya msingi, shule ya sekondari ya wanawake Kilakala, ndo anambangalao kule Mgorofo. Kama usiku utasimama Morogoro, utaona mjumba mkubwa unawaka juu kule Kilimani Mlimani, ni jumba la Laura hilo. Watu wanamuita King Queen of mji kasoro bahari.
Queen wa Morogoro huyo Bi Laura, Bi Laura.
Waache kuongea uongo. Nimevunja ukimya, nimeweka wazi. Na wakifanya mchezo, najua Laura atachukiza, anaweza akakataa ndoa isifungwe.
Bwana
Watafute na kwa sababu Laura namfahamu. Anaweza akawa mkali, wakaahirisha ndoa, ndoa ilibidi ndani ya mwezi huu.
ana jeuri ya pesa.
Wana pesa, anafanya chaka. Wao alimwambia Mwambino usiposti kifulani, hajaposti.
Sasa hivi kaposti bwana video zawadi zile ameamua.
Zawadi kamwelekeza ile zawadi zimetoka toka Ijumaa, akamwambia ziposti leo, ndo kaposti. Laura mkali wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.